Niko nayo topic ambayo ningependa nifundishe kabla hatujaingia kwenye mwaka wa 2026. Na ninadhani kwamba hii topic itakuwa ni ya msaada sana kwako. Kwa hivyo ningeomba ikiwezekana unisikize kwa makini, kwa sababu Mungu amenituma ili ukilijua hili lipate kuwa la msaada kwako. Labda kile ambacho nakiongea ndio majibu ambayo umekuwa ukiyangoja kila wakati, ili ukiyapata tu uende kwenye mwaka wa 2026 ukiwa na mafanikio yako. Leo ningependa nifundishe kuhusiana na ufunguo wa ufalme ama funguo za ufalme. Kabla sijaenda, ningependa nisome maandiko fulani kwenye kile kitabu cha Mathayo 16:18. Huyu ni Yesu anaongea, anamwambia Petro ya kwamba hakika wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Anamwambia kule mbele nami nitakupa ufunguo wa ufalme, na chochote utakachofungua hapa duniani hata mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Lakini pia chochote ambacho utakachofunga hapa duniani hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. Hii inatufundisha jambo la kwanza. Kwanza, mbinguni kuna kuanga na malango. Kama kuna ufunguo ambao Petro alipewa, ina maana kwamba hauwezi ukaaccess mbingu kama hauna ufunguo sahihi. Ndio maana Petro akaambiwa, nitakupa ufunguo, nitakupa funguo za ufalme, na chochote ambacho utahitaji kufungua utafungua na utakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana topic yangu siku ya leo ningependa nifundishe kuhusiana na hizo funguo sasa ambazo Petro aliambiwa ya kwamba atapewa. Wewe kama Mkristo, ina maana kwamba kuna vitu unaweza ukavihitaji uvipate katika ufalme wa mbinguni, lakini ukose kuzipata kwa sababu hauna ufunguo, na kama uko na ufunguo, hauna ufunguo sahihi wa kupata hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikumbuka Petro anaambiwa ya kwamba nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kama vile kuzimu kuna malango, lakini pia mbingu nako ama mbinguni kuna malango. Ndio maana maandiko anasema ya kwamba milango ya mbinguni imetengenezwa kwa lulu. Lulu ni aina ya madini fulani kama vile dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Petro anapoambiwa kwamba nitakupa funguo za ufalme, wakati ule alipoambiwa hivyo akupea huo wakati, maana Yesu alikuwa hapo hapa duniani, lakini ilibidi Yesu akafa ili aziendee zile funguo, maana kuna mtu alikuwa amemiliki zile funguo ambaye ni Shetani. Ndio maana maandiko kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza na mstari wa 18 maandiko anasema ya kwamba nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Huyu ni Yesu anaongea, anasema na ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ina maana kwamba Shetani alikuwa na uwezo wa kumkamata mtu kwa wakati wowote ule, wakati ule akamfungia kwenye kuzimu ama kwenye akamuua wakati wote akihitaji. Lakini Yesu anapokufa anaenda anamnyang'anya shetani ule ufunguo wa mauti na kuzimu. Kumbuka maandiko anasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hivyo ina maana kwamba wakati ule ambapo tulipotenda dhambi tulikuwa upande wa shetani, ikawa shetani anaweza akatufanyia chochote akitaka. Sasa Yesu ama maandiko anasema ya kwamba kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili aaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Mungu akaangalia akaona hawa watu wataendelea kuteswa kwa sababu tayari walinunuliwa na shetani baada ya kuwa walichukuliwa na shetani baada ya kuwa wametenda dhambi. Mungu akaona hawa watu ili niwaokoe, ni nini ambacho nahitaji kuwa nacho ili niwaokoe wote, ili niwafungue kutokana na vifungo ambazo wamefungwa na shetani. Mungu akaona kwamba kifunguo peke yake ama cha kipekee ambacho anaweza akatufungua zote ni kifunguo cha kumtoa mwanaye wa pekee ili tukapate kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu kwenye kile kitabu cha Petro, hapo ndio nataka nisome kidogo. Kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 Lakini pia mstari wa 18 maandiko yanasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauishwa, bali roho yake mwili wake ukauawa, bali roho yake ikauishwa, ambaye kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu Kristo. Alipokufa, kumbe ule wakati alipokuwa amekufa siku 3 kabla hajafufuka, alikuwa ameenda kuzimu ili amnyang'anye shetani zile funguo za mamlaka, zile funguo za mauti na kuzimu ambazo alikuwa amezimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuwa Yesu amechukua zile funguo akamnyang'anya shetani, sasa tunapoongea Yesu ako nazo hizo funguo. Na chochote ambacho unachokihitaji, maana baada ya kuwa Yesu amechukua zile funguo, inakuwa ni lazima umwendee Yesu na mwambie Yesu, kuna mlango nataka ufunguke kwenye maisha yangu ili nipate baraka zangu, ili nipate uponyaji wangu, ili nipate pesa zangu, ili nipate amani yangu, ili nipate furaha yangu. Kwa hivyo unamwendea Yesu, unamwambia Yesu, nataka unipee ufunguo ambao ule ufunguo utategemea ni nini ambacho unakihitaji. Chochote unachokihitaji katika ufalme wa Mungu kipo, maana Yesu alimnyang'anya shetani ufunguo wa chochote ambacho unachokihitaji, haswa kwa yule mtu ambaye ameokoka. Ndiye ninaongelesha saa hii. Chochote ambacho unakihitaji Yesu anaweza akakupa. Ndio maana maandiko anasema ombeni nanyi nami nitawapa. Yesu aweza akakwambia omba, atakupa wakati ule ana kile ambacho unakihitaji. Na maana kwamba chochote unachokihitaji Yesu ana uwezo wa kukupa, lakini lazima number one ukajua ni nini ambacho unakihitaji kwenye maisha yako na kinapatikana kwenye mlango gani, ni ufunguo gani ambao unafaa utumie ili upate hicho kitu ambacho unachokihitaji. Ndio maana topiki yangu ni funguo za ufalme, na tukasoma tukajua kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo 16:18 maandiko yanasema Petro akaambiwa, nitakupa funguo za ufalme, na chochote utakachofungua hapa duniani hata mbinguni kitakuwa hicho kitu kimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujapata kufunguliwa ama ukapata kile unakihitaji kwa sababu number one, inawezekana haujui hata ufunguo sahihi, haujui ni mlango gani ambao unafaa kubisha kwenye maisha yako. Yesu amekuambia ombeni nanyi mtapewa. Anasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lazima ujue ni mlango gani ambao unafaa uingie ili upate kile unakihitaji. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo maandiko anasema ya kwamba tazama, nimekupa mlango ulio wazi mbele yako ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kuna wakati ambapo atafungua, atapeana nafasi ama access ili ukapate kile unakihitaji, lakini shida ni kwamba hata hujui unachokihitaji ni nini, haujui kinapatikana kwenye mlango gani. Hapo ndio kuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipokuwa anamwangalia Goliati, alikuwa anamuona kama ni mlango wa kuingia kwenye uongozi, kwenye ufalme. Kuna mtu ambaye kwenye maisha yako ama mbele yako anaweza akakaa mbele yako, kumbe yule mtu ukiwezea tu kumuondosha, ukiwezea tu kupita katikati huyo mtu, ujue kwamba ndio unafika kwenye mafanikio yako. Paulo anasema ya kwamba nimepewa mlango mkubwa ulio wazi mbele yangu ambao hakuna lakini kuna wengi wanizuiao. Unaweza ukapewa mlango pia na ukawa na uwezo wa kuufungua na ukapita katika ule mlango, lakini watu wakakaa mbele ule mlango. Ndio maana leo hii nataka kwanza nifundishe kuhusiana funguo za ufalme, ili ujitambue na ujue kwamba ni nini ambacho ama ni ufunguo gani ambao unahitaji kuwa nao ili ufungue katika mbingu na upate kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Nikimalizia kile kitabu cha Yohana 3:27 maandiko anasema mtu hawezi akapata chochote isipokuwa amepata kutoka mbinguni. Kwa hivyo unachokihitaji kipo katika ufalme wa mbinguni, lakini lazima ukajua ufunguo sahihi na ukajua kinapatikana kwenye mlango gani. Barikiwa sana. Tunapopatana kwenye sehemu ya pili, nitafundisha aina tofauti za funguo za ufalme.